Haleluya. Karibu mpenzi mtazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kabisa kufuatilia au ni kwa mara ambapo wewe umeendelea kufuatilia muda mrefu, basi ninakukaribisha tena na ninakusalimia. Amani ya Mungu, neema na baraka zake ziwe pamoja nawe. Nikukaribishe katika mwendelezo wa somo ambalo tumekuwa nalo sehemu ya kwanza, na sasa tunaingia sehemu ya pili ya somo ambalo linazungumzia sikukuu saba za Wayahudi katika unabii. Leo tuko sehemu ya pili, na pasipo kupoteza muda, mpendwa, nikukaribishe sana tuweze kuomba na kisha tuendelee. Karibu. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umeendelea kuwa pamoja nasi tangu mwanzo wa series hii hata sasa ni sehemu ya pili. Tunaomba mimi na mtumishi wako anayesikiliza huko mtandaoni na tunawaweka mikononi mwako hata walioko hapa pia. Wafundishe kwa hekima na maarifa yako Baba yetu, Roho wako mwema utupatie, tuongoze tunapoanza hata mwisho, na maneno haya yazamishe ndani ya moyo wa msikilizaji na jina lako liinuliwe. Tufanye kubadilika na kuishi sawasawa na mapenzi yako katika nyakati hizi, maana tumeomba kwa imani kupitia jina la mwanao Yesu Bwana wetu, amina. Mpendwa, naomba nikukumbushe kidogo tulipokuwa tukipita katika sehemu ya kwanza. Tuliona Wayahudi walikuwa na sikukuu saba. Ya kwanza ni katika ile sikukuu ya Pasaka, ya pili ni mikate isiyotiwa chachu, ya tatu ni sikukuu ya malimbuko, na ya nne ni sikukuu ya Pentekoste, ya tano ni sikukuu ya mabaragumu, na ya sita ni sikukuu ya upatanisho. Lakini ya saba ni sikukuu ya vibanda, ambapo tulisoma katika kitabu cha Walawi. Na tukaanza kabisa kupitia sikukuu moja baada ya mwingine, tukapitia sikukuu ya Pasaka ambayo tuliona ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa kwanza, wakati wa Israeli wakiwa wanatoka utumwani kule Misri. Tulipitia haya yote na tukaja kuona kwamba Pasaka aliyekuwa analiwa ambaye ni kondoo aliwakilishwa Yesu Kristo, na kondoo yule alivyokuwa anatolewa jioni kwa mujibu wa kitabu cha Hesabu 9 fungu la 5, kondoo yule alikuwa analiwa jioni saa 9 ndio alikuwa anachinjwa. Ndivyo vile vile ambavyo Yesu Kristo pale msalabani katika siku ile ya Ijumaa, siku ya tarehe 14 ya mwezi wa kwanza wa Kiyahudi, ambao kwa kikwetu hii kalenda ya Kirumi ambao wengi wanatumia ni mwezi wa tatu mwishoni au mwezi wa nne mwanzoni. Tukaendelea pia tukaona alitakiwa huyu mwanakondoo kwanza alitakiwa achinjwe nje ya lango, jinsi ambavyo Yesu Kristo alichinjwa nje pale Goligota, nje ya ukumbi au nje ya lango, yani namaanisha kwamba katika Yerusalemu pale alikuwa anatolewa nje ya hekalu ndipo alipochinjwa. Lakini pia tuliona kabisa jinsi ambavyo Yesu kuchinjwa, Wayahudi hawa walisherehekea Pasaka hii, lakini pia kama kwa sababu Israeli ilisherehekea Pasaka kipindi cha Wayahudi, yani Wayahudi wote walikuwa wanasherehekea hizi sikukuu. Lakini huyu mwanakondoo alikuwa anabanikwa bila kuchinjwa. Ndivyo ambavyo Yesu Kristo hakuvunjwa miguu walipomjia. Hawakumchinja mguu, lakini baada ya kumwangika msalabani mwana wa Mungu, waliingia katika siku ya 15 ambapo ilikuwa inaanza sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Sikukuu hii ilikuwa inasherekewa kwa siku saba, na siku hii ya kwanza ambayo ilikuwa ni siku ya tarehe 15 ilikuwa ni sherehe kubwa, na pale ambapo wakati Yesu anachinjwa, wakati Yesu anakufa pale msalabani, kesho yake itakiwa iwe ilikuwa ni Sabato, lakini hiyo hiyo Sabato ilikuwa inakutana na sikukuu kufunguliwa kwa masiku saba ya siku saba ambazo ni ya kwanza ya sikukuu ya vibanda. Ndio hiyo kuungana kwa hii sikukuu ya kwanza wakati wanafungua na Sabato ya juma, yani siku ya saba zilipoungana ndipo walipoita sikukuu kubwa.
Na hiyo ilikuwa ni tarehe 15, lakini tarehe 16 ambayo ilikuwa ni siku kuu ya malimbuko, yaani baada ya sikukuu ya vibanda no, sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, siku ya iliyofuata ambayo kesho yake ilikuwa ni sikukuu ya malimbuko, siku ambayo ilikuwa inawakilisha kabisa Yesu mwenyewe, yaani wakati kufufuka kwake aliwakilishwa kama limbuko la kwanza, lakini kuhani alikuwa anatikisa miganda ili yawe masuke mengi. Ndivyo ambavyo Yesu Kristo alivyokufa pale msalabani. Alivyo hata wakati Yesu anafufuka pale siku ya Jumapili alitikisa miamba, alitikisa makaburi yakafunguka na malimbuko mengi ya kwanza yalitokea kama wawakilishi. Ukisoma Yakobo 1 aya yake ni ya 17 na 18, anasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi tuwe kama malimbuko ya kwanza. Lakini pia katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 fungu la 20 anasema lakini sasa Kristo amefufuka, limbuko lao waliolala. Hivi vyote tuliviona, na leo wapendwa, nataka tuingie katika habari ya siku kuu ya Pentekoste. Siku kuu ya Pentekoste. Ambapo sasa hii pia ilikuwa inaitwa sikukuu ya majuma. Sikukuu ya majuma. Hii sikukuu ya Pentekoste au sikukuu ya majuma ni siku ambayo kwanza inaitwa sikukuu ya majuma au mavuno, lakini pia inaitwa Pentekoste. Pentekoste ni neno ambalo ni la Kigiriki linamaanisha penta, toka kwa neno penta la Kigiriki ambalo linamaanisha 50 au tano, tano au 50. Kwa hiyo penta ni tano. Ukisikia mtu pentagoni anamaanisha pembe tano. Penta ni 50, ikiwa ni ndio maana inaitwa Pentecost, ni sikukuu ya 50. Lakini pia ilikuwa inaitwa sikukuu ya majuma. Kwa nini? Yalikuwa ni muungano wa majuma saba. Yani sikukuu ya majuma saba. Kwa hiyo ukichukua saba mara saba ilikuwa ina maana siku saba. Kwa hiyo juma moja ni siku saba. Kwa hiyo ukichukua saba mara saba unapata 49. 49. Hii sikukuu ilikuwa inasherekewa mwisho wa majuma yale saba. Sasa ile siku ya 50 ile ndio walipokuwa inasherekea. Na hii siku ya Pentekoste mpendwa, ilikuwa ni siku ya mwisho ya, ilikuwa ni sikukuu ya mwisho ya nusu ya mwaka. Siku ya mwisho ya nusu wa mwaka wa Kiyahudi. Yaani nusu ya mwaka, hii ilikuwa sikukuu ya mwisho sasa. Na ilikuwa ni siku ambapo ilikuwa ni tarehe, ilikuwa inadondokea siku ya 50, na ilianzia ukiataka kuzihesabu hizi uanzie siku ambayo malimbuko yalipotikiswa, ambapo ni Jumapili, ambapo Yesu alifufuka. Kwa hiyo ilianzia kuhesabia siku hiyo hiyo ya malimbuko yalipotikisa miganda au masuke pale, zile shairi alipozitikisa yale masuke, zile shairi ndipo ambapo ilianza kuhesabika. Kwa hiyo tangu siku ya malimbuko ndipo ambapo wanaanza kuhesabia mpaka siku ya 50 ndipo siku ya Pentecost ilikuwa inafikia. Tutaisoma katika Kumbukumbu la Torati. Hebu tusome sura ya 16, Torati 16 aya yake ni ya 9. Biblia Takatifu inasema jihesabie majuma saba. Ujihesabie majuma saba tangu wakati uanzapo kutia mundu katika mmea, utaanza kuhesabu majuma saba. Yaani siku ambapo unavuna mavuno ya kwanza, ndipo hapo hapo unaanza kuhesabu majuma saba. Sikia vizuri. Aya 10, na sikukuu ya majuma umfanyie Bwana Mungu wako na kutoa sadaka ya hiari ya mkono wako utakapotoa kwa kadiri akubarikivyo Bwana Mungu wako. Hii ni siku, kwa hiyo walikuwa wanajihesabia namna hiyo, na walitakiwa wahudhurie wakiwa na sadaka mikononi mwao. Ilikuwa ni marufuku kufika pale kwenda kwenye sikukuu ya majuma ukiwa uko mikono mitupu. Kwa nini? Ni kwa sababu mazao yalikuwa yameshavunwa. Yaani wakati wakienda walipokuwa Waisraeli wakielekea kwenye hizi sikukuu, walipita njiani, mashamba yote watu wameshavuna, maana malimbuko ya kwanza tayari waliyachukua wakayapeleka pale. Sasa wanahesabiwa tena majuma mengine saba.
Tayari walikuwa wameshavuna malimbuko ya kwanza, kwa hiyo na mengine yalikuwa ameshaiva. Kwa hiyo ilikuwa ni marufuku kwenda mkono mitupu, na Mungu aliwaagiza kila mmoja akamtolee kulingana na yeye anavyoona ni sawa. Ilikuwa ni sadaka ya hiari, na hii Bwana alitaka aangalie nani anatoa moyo wa ukunjufu. Kwa hiyo ilikuwa inaitwa pia sabato ya mwaka. Hii siku ilikuwa ni sabato ya mwaka pia. Ukiangalia Walawi 23 aya yake ya 15, hii sikukuu ilikuwa inaitwa pia ni sabato ya mwaka. 23:15 anasema, nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya sabato, tangu siku hiyo mliouleta mganda wa sadaka ya kutikiswa, zitatimia sabato saba. Kwa hiyo ile siku ya kutikisa ile ya mavuno ile, kwa hiyo ulitakiwa uanzie pale kuhesabu, zilikuwa ni sabato saba, ndio ilikuwa inakuja siku hii ya Pentekoste. Na sadaka nyingi mbalimbali zilitolewa sana, na kila mmoja ilikuwa ni kwa hiari, sio kama leo. Sio kama leo ukienda kwenye makambi unawekewa goli, watu wanawekewa goli, unasema tunataka kiasi fulani kwa familia fulani. Hii ni sadaka ya mwaka, ni goli la mwaka. Ule ni wehu. Ule ni wehu kabisa mpendwa. Yaani ni kitu cha kushangaza kwa sababu Mungu alikusudia Waisraeli wapeleke sadaka, wapeleke mazao, kila mmoja alivyombarikiwa na Bwana ndivyo alitakiwa apeleke hivyo. Na walipeleka sadaka mbalimbali kama vile sadaka ya dhambi, sadaka ya chakula, sadaka ya vinywaji, sadaka za kuteketezwa zilikuwa zinapelekwa pale, sadaka za hatia, sadaka za nyama, sadaka za mtamba mwekundu. Wapendwa, ukisikia mtamba mwekundu ni ndama mwekundu wa kike. Ilikuwa inaitwa sadaka ya mtamba mwekundu. Hii utaipata kwenye Torati 21 aya ya kwanza mpaka ya 19. Sitasoma hiyo. Sikia vizuri, ilikuwepo sadaka ya amani unapeleka pia. Lakini pia walikuwa na jukumu katika siku hiyo, ilikuwa ni siku ya kutakasa wenye ukoma. Ukisoma Hesabu 12 aya ya 9 mpaka ya 15, wenye ukoma pia walikuwa wanaelekezwa namna ya kufanya ili watakasike kutoka kwenye ukoma. Na baada hii siku hii ya Pentekoste pia, katika siku hii ya Pentekoste kuna huduma za patakatifu, yani katika lile hekalu zilikuwa zinaendelea pale. Huduma hii ilikuwa hii huduma ya patakatifu ilikuwa imedumu kwa miaka tangu Adamu alipoanza kuteketeza pale ndama ya kondoo kuteketeza Adamu baba yetu, zilikuwa zimeendelea miaka 4000 kabisa, na hasa zilikuja kuwa nyingi sana katika kipindi cha wana wa Israeli kama miaka 1500 kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Takriban miaka 1500 tangu wanatoka utumwani Misri kuletwa Kanani, ilikuwa ni miaka kama 1500 mpaka Yesu anakuja kuzaliwa hapa mwaka wa 3 BC. Mwaka wa 3 BC, yani kabla ya Kristo. Kwa hiyo zilikuwa zimedumu kwa muda mrefu sana hizi sadaka na ziliendelea. Kwa hiyo Yesu alikuja kuleta uhalisia wa zile sadaka zilivyokuwa zinaendelea, kama jinsi zile walivyokuwa wanateketeza kuashiria kwamba dhambi itachomwa kabisa, haitaonekana tena, ndivyo ambavyo pia Yesu amekusudiwa kuja kuhukumu dhambi kabisa, haitaonekana tena. Na Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo katika huduma hizi za patakatifu, wapendwa, kulikuwa na patakatifu palikuwa pamegawanyika sehemu tatu. Kulikuwa na ua wa nje, kulikuwa na patakatifu, Kulikuwa na ua wa nje alafu kulikuwa na patakatifu. Lakini ukienda ndani zaidi kulikuwa na sehemu palikuwa naitwa patakatifu pa patakatifu. Naomba tusome kitabu cha Waebrania sura ya 9 aya yake ni ya kwanza. Waebrania 9 aya ya kwanza, Biblia takatifu inasema hivi: basi hata agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia, maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza, mlimokuwa na kinara cha taa na meza ya mikate ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Wapendwa, kabla hujafika hapa patakatifu, kulikuwa na ua wa nje.
Huu ua wa nje, na leo nitazungumza kidogo kuhusu ua wa nje, maana una umuhimu sana. Ua wa nje nataka nizungumze kidogo, na naomba upay attention, nizungumzie kwanza ua wa nje. Ua wa nje kabla ya kufika patakatifu. Kumbuka wapendwa, hili hekalu lilikuwa linatokea mashariki linaelekea magharibi. Kwa hiyo mzambi alikuwa anaingia akiwa amelipa kisogo jua, sehemu kunakochomozea jua alikuwa ametoa kisogo, kwa hiyo ndipo alikuwa anaingia pale na alianzia kwanza ua wa nje, na kwenye ua wa nje kulikuwa na vitu viwili. Kulikuwa na madhabahu ya kuteketezea sadaka ambapo kondoo ndo alikuwa anachinjwa hapo kila siku, lakini pia hapo hapo kwenye huo ua wa nje kulikuwa na birika la kunawia, na kuhani alitakiwa anawe pale ndipo aingie patakatifu, na kama angeingia patakatifu bila kunawa alikuwa anakufa. Sikia mpendwa, sadaka ya vinywaji na sadaka zote za kuteketezwa zilifanyika, zilichinjwa katika ua wa nje. Kondoo, vinywaji vilifanyika katika ua wa nje. Ua wa nje, hapo ndipo alikuwa anachinja. Hakuna mnyama aliyekuwa anaingizwa na kuhani akiwa hai kwenye patakatifu pa patakatifu au patakatifu, hapana. Wote alikuwa anachinjwa huku. Kuhani alikuwa anaingia patakatifu akiwa na damu peke yake pamoja na nyama, yaani alikuwa na vitu viwili tu, damu na nyama ya huyo nani, mwanambuzi au mwana kondoo. Kwa hiyo hapa pia kwenye madhabahu ya kuteketezwa hapa kulikuwa na sadaka za vinywaji ambao vitakiwa vimiminwe. Sasa hizi sadaka za vinywaji kumiminwa ilikuwa ni ishara moja ambayo ndo Yesu sasa alikuja kuitimiza siku ya Pentekoste, na ilikuwa katika uwanja wa nje, uwanja wa nje. Sikiliza mpendwa, sadaka za kumiminwa ilikuwa inawakilishwa pale ambapo Yesu ataenda kwa Baba atamimina Roho. Alikuwa inawakilisha Roho katika uwanja wa nje. Uwanja wa nje ilikuwa ni duniani. Kwa huduma zote alizozifanya Yesu duniani zilikuwa za uwanja wa nje. Huduma zote zilizofanywa na Yesu Kristo hapa duniani zilikuwa katika uwanja wa nje, kama vile kuchinja sadaka, alichinjwa pale, sawa. Kutawazwa au kuoga kwa kuhani ilikuwa inamaanisha ubatizo, lazima kuhani aende pale abatizwe, na ndivyo Yesu alibatizwa, si kwa sababu alikuwa anatenda dhambi, ilitakiwa atimize haki yote. Kwa hiyo alitakiwa aingie kwenye uwanja kwanza wa nje, na uwanja wa nje huu ni upi? Lazima atoke mbinguni. Mbinguni ndipo patakatifu, na ndipo palipo na patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo kitendo cha Yesu kutoka mbinguni, alikuwa anatoka nje ya patakatifu akaja duniani ili afanye kwanza huduma za ua wa nje. Ua wa nje ni ulimwengu, na ndiyo maana alikuwa anakuja sasa siku ya Pentekoste, ikabidi amimine sadaka katika ua wa nje kwenye madhabahu ya sadaka, itakiwa amimine. Kwa hiyo kile kimiminwa, kile sadaka ya kumiminwa ilikuwa inaashiria ujazo wa Roho Mtakatifu atakayemiminwa siku ya Pentekoste. Na wapendwa, wasikiliza vizuri, naomba tusome kitabu cha Mwanzo, cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya yake ni ya 3. Biblia Takatifu inasema 1:3, Matendo anasema wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, na kwamba yu hai, yani alifufuka malimbuko akiwatokea muda wa siku 40. Yesu alipokufa alienda kwa baba yake kutoa tu taarifa kwamba kazi ulionipa imeisha, akaruhusu, ikakubalika, akarudi duniani siku 40, akaendelea kutokea watu siku 40 toka siku aliyofufuka. Siku 40 zimebaki siku ngapi kufika 50? Zimebaki siku 10. Na Yesu alipotaka kuondoka anasema hivi, aya 4, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwamba yaja. Hii ahadi gani hii? Ni Yohana 16:13. Yohana Mtakatifu 16:13 ni ahadi ya Roho Mtakatifu. Hii ni ahadi Yesu alipoondoka siku ya 40 akapaa mbinguni, amemaliza huduma yake katika ua wa nje, anakaribia kumaliza, sio amemaliza, alikuwa anakaribia kumaliza. Ilimlazimu sasa akamimine sadaka ya kinywaji, maana tayari Yesu alikuwa na sadaka ya damu, alikuwa na sadaka ya nyama ambaye ni mwili wake. Kwa hiyo alikuwa amebakiza nini? Alikuwa amebakiza kumimina sadaka ya vinywaji, maana ile nyama inamwakilisha pia mwili wake, sadaka ya chakula, mwili wake ni chakula pia, alikuwa navyo vyote, lakini sadaka ya vinywaji alikuwa hana. Ikabidi kwanza aimimine siku ya Pentekoste. Ndio maana wale wanafunzi walikaa siku 10 wakimsubiri Yesu siku ya Pentekoste amwage Roho. Amen. Amwage Roho. Kwa hiyo siku ya Pentekoste ilifikia katika utimilifu wake, na Yesu alitimiza ahadi aliyokuwa ameipanga. Kwa hiyo wapendwa kabisa, tuelewe ya kwamba sadaka zote za kuteketezwa zilizofanyika hapa duniani, Mungu ndiye aliyewasha moto huo wa kuteketezwa, sawa eh? Ndiye aliyewasha huo moto na haukutakiwa kuzimwa kwenye lile hekalu. Yesu Mungu alipokuwa na uwasha ule moto kwenye ile madhabahu ya kuteketeza, ule moto haukutakiwa kuzimwa. Ni moto unaoteketeza dhambi. Hiyo utaipata kwenye Walawi 9 aya yake ya 24, lakini pia Walawi 6:13 utaipata hapo. Moto utakaoteketeza dhambi pia, eh? Moto utakaoteketeza dhambi pia za ulimwengu lazima utoke kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuwa anawasha ule moto pale. Na wakati ambapo wale waliokuja kuwasha moto wa kigeni pale walikuwa wanakufa, wanapewa adhabu, walikuwa wanapigwa mawe wanakufa. Ukienda ukawasha moto wako wewe pale ni marufuku. Ule moto wa kigeni ulikuwa hautakiwi. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndiye anayewasha huo moto, na kwenye madhabahu pale ilikuwa inateketeza dhambi pale. Kwa hiyo hata hivyo, ujio wa Yesu mara ya pili, moto lazima ushuke kutoka kwa Mungu kuja kuteketeza wenye dhambi katika uwanja wa nje, yani dunia ndiyo uwanja wa nje. Na hata ukisoma Ufunuo 20 aya 9 inasema vile vile kwamba kuna moto utakuja kuwala, lakini Marko 9:43 mpaka 45 pia na penyewe amesema hivyo hivyo, moto utawaka utakuja kuwala. Sikia mpendwa, damu ya kila sadaka ya dhambi iliyomwagika chini ya madhabahu ili kafara zote zilichinjwa hapo ukumbini. Waisraeli walikutanika katika hema hii, maana hawakuruhusiwa kuingia patakatifu pa kwanza wala patakatifu mno. Hapa aliingia kuhani au makuhani. Utasoma katika ambapo sasa pia inawakilisha nini? Maana Waisraeli walikuwa wanakusanyika tu nje, na ndiyo maana siku ile wakati Yesu anaenda kutolewa sadaka, Waisraeli walikusanyika tu nje, hawakuingia ndani ya ukumbi wa hukumu wa Warumi, hawakuingia, waliishia tu nje, waliogopa watatiwa unajisi. Kwa nini? Walikuwa hawataki kuingia pale, maana wangeingia tu pale hawakutakiwa kwenda kusherekea Pasaka. Wale waliishia tu nje, na ndio Waisraeli na wenyewe walikuwa wanatakiwa tu waishie pale nje, na Mungu alikuwa anazungumza nao pale, na makuhani peke yao ndo walikuwa wanaingia patakatifu, na kuhani mmoja alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo hizi hema hizi zilikuwa ni kiwakilishi ambacho Yesu mwenyewe ilikuwa anatakiwa baada ya huduma za ua wa nje, ambaye hapa ni duniani sasa, ua wa nje, yaani kuteketeza sadaka ambapo alikuwa anateketeza dhambi, aliyekuja kuwatoa katika utumwa wa dhambi, ubatizo uko pale. Sasa ilimlazimu pia anyunyizie sadaka ya kumiminwa ya kinywaji ambayo ilikuwa inawakilisha Roho Mtakatifu katika patakatifu, katika ua wa nje kwanza, ambapo sasa ni duniani, ndipo sasa aingie patakatifu pa patakatifu, aingie patakatifu pa kwanza, yani patakatifu pa kwanza. Hapo sasa ndio maana siku ya Pentekoste Yesu aliporuhusu Roho wa Mungu aje, Roho wa Mungu aliporuhusiwa aje katika Matendo ya Mitume sura ya 2, anasema hata aya ya kwanza, hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuweko wote mahali pamoja, mitume wale, kuliwatokea nini? Kuliwatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto. Kwa nini anatolea mfano wa moto?
Kwa sababu moto ndio ulikuwa unateketeza vile. Sikiliza vizuri. Siku ya Pentekoste Yesu alimimina, ilikuwa ni sadaka iliyobakiza ya mwishoni, aweke amimine pale, alafu sasa aingie patakatifu pa kwanza. Kwa tangu huo mwaka wa 31 siku ya Pentekoste Yesu alipomimina sadaka ya kinywaji katika mioyo ya wanadamu kama mvua, kama maji, aliingia patakatifu pa kwanza mbinguni. Na hapo sasa manabii walikuwa wametabiri. Naomba twende taratibu sasa. Baada sasa ya Yesu kuingia, yani alipomalizana na Pentekoste, akaingia patakatifu pa kwanza mbinguni, ambapo sasa ndo hapa Waibrania 9:1 tumepasoma. Paulo Waibrania wanapaelezea, jamii ya Waibrania ilipaelezea hapa, anasema 9:2 Waibrania, maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza mlimokuwa na kinara cha taa na meza ya mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Kwa hiyo Yesu sasa alipomaliza siku ya Pentekoste aliingia katika patakatifu pa wapi? Mbinguni, sio duniani. Na mpendwa, nikwambie jambo moja. Hapa kwenye ua wa nje palikuwa panachafuka, kulikuwa panachafuka na kulikuwa panahitajika kutakaswa pia. Yaani walipokuwa wanachoma yale majivu yalikuwa yanakuwa mengi. Sasa yale majivu yalipokuwa yanakuwa mengi, kuhani alikuwa anayasogeza pembeni mwa ile madhabahu akiwa na mavazi ya kikuhani, lakini alipotakiwa kuyatoa kabisa yatoke nje, alitakiwa avue mavazi ya kikuhani, avae mavazi mengine tu, ambapo sasa majivu yote yalikuwa yanasombwa yanaondoka pale. Ndivyo ambavyo alikuwa anaashiria kwamba dhambi za ulimwengu zitakoma kabisa, itafikia hatua zitaisha kabisa na zitabaki kama majivu. Kisoma Malaki 4, Malaki sura ya 4 anasema mtawakanyaga waovu, maana waovu watakuwa majivu katika nyayo za miguu yenu. Kwa hiyo Malaki 4 ilikuwa inaonyesha pia aya 3 anasema, Malaki 4 aya 2 na ya 3 anasema, lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana. Kwa hiyo waovu siku ya mwisho watachomwa moto, huo moto utatoka mbinguni, utakuja kuwala, na utakapoteketeza watabaki majivu. Ndio kuna mafundisho huko ya Jumapili ya walokole wanasemaga utachomwa tu moto unaungua, ila haufi miaka milele milele na milele. Hapana, huo ni uongo kabisa. Biblia haifundishi hivyo. Biblia inasema waovu watakanyagwa, watakuwa majivu katika miguu ya watakatifu. Hayo ni mafundisho ya uongo kabisa ya walokole ya kusema kwamba eti wazambi wanateketezwa siku zote bila kufa. Hapana, sio kweli. Kwa wapendwa, ndivyo ilivyo hivyo. Na Yesu alipoingia katika patakatifu pa kwanza, na penyewe kulikuwa na sadaka zilizokuwa zinaendelea pale katika patakatifu pa kwanza. Wapi? Mbinguni, sio pa dunia tena. Huko mbinguni Yesu aliingia katika patakatifu ambapo hapajatengenezwa kwa mikono ya mwanadamu, tofauti na hekalu la Suleimani au tofauti na hekalu la Wayahudi. Hapana, ni patakatifu pa mbinguni ambapo sasa Waebrania 9:1 mpaka 5 amepasema kwamba hapajatengenezwa kwa mikono ya mwanadamu, ni patakatifu pa mbinguni. Na hapo patakatifu ndipo pa agano jipya. Anayeamini agano jipya ni lazima aamini kwamba kuna patakatifu mbinguni. Sikia, hebu twende kitabu cha Waebrania sura ya 9 aya ya kwanza. Biblia takatifu inasema, basi hata agano la kwanza lile la kale lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza mlimokuwa na kinara cha taa na meza ya mikate ya uonyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia ya pili ile hema itwayo patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano, ndipo tutakuja kuona lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana Na fimbo ya Haruni iliyochipuka na vibao viwili vya agano. Vibao vya agano hivi vilikuwa viwili, ambapo kulikuwa imeandikwa amri 10 za Mungu ambazo leo ulimwengu unazikataa, hasa amri ya Sabato. Hiyo inakataliwa sana, lakini ni kwa sababu ya watu kutokujua Biblia. Sikia vizuri, aya yake ni ya 6. Basi vitu hivi vikisha kutengenezwa hivyo, makuhani huingia katika hema hiyo ya kwanza daima, wakitimiza mambo ya ibada. Lakini hema hiyo hiyo ya pili, kuhani mkuu huingia peke yake mara moja kila mwaka, wala si pasipo damu, atoavyo kwa ajili ya nafsi yake na kwa dhambi ya kutokujua za hao watu. Unaona? Anasema Roho Mtakatifu akionyesha neno hili ya kwamba njia ya kupaingia patakatifu ilikuwa haijadhihirika bado hapo hema ya kwanza ilipokuwa ingali ikisimama. Kwa nini? 9, ambayo hiyo mfano wa wakati huu uliopo sasa. Wakati huo sadaka ya dhabihu zitolewazo zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. Unaona? 11, lakini Kristo akisha kuja aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu. Maana yake kuna hema patakatifu ambapo sio kwa ulimwengu huu, na Yesu anatakiwa aende akahudumu pale. Na fungu la 12 anasema si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Hapo ndipo Yesu aliingia mara moja tu katika patakatifu. Aliingia, haingii na damu ya mbuzi, haingii na damu ya kondoo. Yesu aliingia pale katika patakatifu pa kwanza mbinguni akiwa na damu yake mwenyewe, akiwa na damu yake mwenyewe. Sasa hapa patakatifu kulikuwa na dhambi ambazo za kila siku watu wanatubu pale, dhambi ambazo watu walikuwa wanatubu pale. Mfano, mzambi yeyote aliyekuwa anatenda dhambi, Yesu akiwa pale, mtu alipokuwa ametenda dhambi, labda amefungwa kwenye vifungo vya dhambi au mazingira machafu kiasi gani, ambapo mwanadamu yeyote anaweza kuwa ameingia mpaka sasa hivi, au mtu yuko dhambini mpaka sasa hivi, patakatifu hapo mtu alikuwa na uwezo wa kuomba. Mtu alikuwa na uwezo wa kuomba, anaomba rehema, na vifungo vyote vilivyokuwa vimemfunga vilikuwa vinafunguliwa na msamaha wa dhambi unatolewa na mwenye dhambi anakuwa huru kabisa. Kwa nini? Katika patakatifu ndipo ambapo dhambi ilikuwa inahamishwa kutoka kwa mzambi kwenda katika patakatifu. Na mfano mzuri kabisa wa mtu aliyekuwa katika vifungo na aliomba kuelekea hekalu hili la mbinguni patakatifu, ni mfano mzuri kabisa ni Danieli. Katika kitabu cha Danieli sura ya 6 aya yake ni ya 10, kuna maneno hapo Biblia inasema hivi: hata Danieli alipojua ya kuwa maandiko yamekwisha kutiwa muhuri, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu, akasali, akashukuru mbele za Mungu kama alivyokuwa akifanya tokea hapo kwanza. Kwa hiyo Danieli alikuwa baada ya kuwa utumwani kule, alipoona maandiko yametiwa muhuri, akaona hana msaada, alianza kutubu dhambi akizipeleka patakatifu, ambapo Yesu kama kuhani ilibidi azichukue, na msamaha ulikuwa unatolewa kwa kila mwenye dhambi, na msamaha unatolewa kwa kila mwenye dhambi ndani ya patakatifu. Hapo dhambi ya kila mtu ilipelekwa pale. Na mpendo, tuendelee. Hapa napo kulikuwa na mambo ya ajabu pia. Hapa napo mtu alipokuwa akitenda dhambi, kadri anavyoomba, damu ilipokuwa ikimwagwa pale, ikimwagika pale, damu iliyokuwa inaingia pale ilikuwa inafikia hatua inanuka, maana inakaa muda mrefu, panakuwa pachafu. Panapokuwa pachafu, na hapa kuhani ndipo alipokuwa anawasha taa Hii vinara vya taa vya maonyesho, na hizi taa zikutakiwa kuzima. Lakini pia ndipo alipokuwa anatakiwa afukize uvumba, maombi ya Yesu Kristo kwa Baba yake, akimwombea mwenye dhambi ili dhambi yake isamehewe. Ndipo hapo patakatifu kilichokuwa kinafanyika pale. Na naomba niende taratibu tu, nitafundisha taratibu, sitakuwa na haraka kabisa. Ninaomba sana somo hili lifuatilie mpaka mwisho, usiishie katikati. Fuatilia mpaka mwisho. Mpendwa, katika patakatifu hapa, wakati damu au dhambi za watakatifu zilizokuwa zinaenda pale, kulikuwa panafikia hatua patakatifu pale panachafuka, inahitaji kutakaswa. Na kutakaswa hapo ndo kuna unabii sasa ambapo Danieli aliuandika katika kitabu cha Danieli sura yake ni ya 8 aya yake ya 13. Nataka tuangalie unabii huo. Danieli 8:13 anasema, ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine, akamuuliza huyo aliyenena naye, haya maono katika habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini kukanyagisha patakatifu na jeshi? Hiyo ni swali. Sasa patakatifu hapa pataendelea mpaka lini? Na wapendwa, palikuwa pajatakaswa. Palikuwa pajatakaswa, maanake dhambi iliendelea kuwa nyingi. Sasa Yesu alipokuwa anatimiza hizi katika udhihirisho wake hizi sikukuu, sasa maana yake pia kuna sikukuu nyingine kama kuhani alitakiwa Yesu atakase patakatifu. Ndio hili swali Danieli sasa hii itakuwaje? Anaandika 14 akasema, akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi. Jioni na asubuhi, haya maneno yafuatilie. Jioni na asubuhi, nyakati za jioni na asubuhi. Nyakati katika Biblia ukiona hivyo waga ni miaka. Na anasema jioni na asubuhi, akiwa anamaanisha siku za Mungu zinaanza jioni na asubuhi. Mwanzo 1 utaona ikawa jioni ikawa asubuhi. Ndio hii sasa jioni na asubuhi, maana yake ni nyakati, miaka hizi, siku hizi zinasababika jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. 1300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Mpendwa, hebu nikuombe. Manake anasema hapa siku, maana ni jioni na asubuhi, ikawa jioni ikawa asubuhi, kumbe hizi ni siku 2300 patakatifu patatakaswa. Huu ni unabii. 2300 ndipo patakatifu patatakaswa. Kwa hiyo naomba niweke ubao mpendwa, tujifunze hapa. Ya, twende tu taratibu tuweze kuelewa hapa. Ngoja niweke ubao hapa nikuonyeshe. Danieli 9, Danieli 8, mpendwa nifuatilie sasa, twende 8:13 hadi 14. Kuna siku 2300. Hizi ni siku kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kupatakasa patakatifu hapa, na ni sikukuu hii ambapo ilikuwa inafuata sasa. Maana ukipatakasa tu patakatifu inabidi uingie patakatifu pa patakatifu. Sasa huko hatujafika, tuko kwanza katika patakatifu. Tumetoka kwenye ua wa nje na tukaangalia sikukuu ngapi zote zilizohusu ua wa nje, sikukuu 4. Na sasa tunaingia sikukuu ya 5 ambapo inaitwa ni sikukuu ya mabaragumu. Sasa kabla hatujafika huko, kuna patakatifu kwanza tupaelewe hapa. Sasa amesema siku 2300. Sasa mpendwa, katika kitabu cha Ezekieli sura ya 4 aya ya 6 ina maneno hapo yasemayo. Ezekieli 4 sura ya 4 aya ya 6 anasema, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Hiyo kwanza pointi ya kwanza. Lakini katika kitabu cha Hesabu sura ya 14 aya yake ya 34 Naomba nikusomee hapo, inasema kwa hesabu ya hizo siku hizo hapo na hizi zimo mlizoipeleleza ile nchi, yaani siku 40, kila siku huhesabiwa mwaka. Hizi ni siku wapendwa, siku 2300. Sasa Biblia inasema kila siku, yani siku moja, kila siku moja huwa inahesabiwa ni sawasawa na mwani year, yani mwaka mmoja, mwaka mmoja. Kwa hiyo kila siku inahesabiwa mwaka mmoja. Sasa kama ni hivyo basi tuondoe haya maneno neno siku, kwa sababu siku moja hii ni sawasawa na mwaka. Sasa tufute kwamba siku moja ni mwaka mmoja, tuseme hizi 2300 ni miaka, maana ndivyo inavyohesabiwa. Kila siku huhesabiwa mwaka. Kwa hiyo hii ni miaka. Sawa wapendwa, eh? Hii ni miaka, nifuatilie vizuri. Sasa hii miaka tuulize swali, tumuulize Biblia kwamba hii miaka ilianza lini kuhesabiwa? Ilianza lini kuhesabiwa? Katika kitabu cha Danieli, naomba unifuatilie vizuri, Danieli sura ya 9 aya yake ya 24. Na ndani ya hii tuone vizuri, twende taratibu tu. Hizi siku 2300 zilianza lini kuhesabiwa? Danieli 9 aya ya 24. Unajua hizi ni hesabu ndogo sana mpendwa, lakini zimeshinda wanachuo wengi. Lakini hesabu za darasani wanaweza. Na kuomba wewe inabidi ufahamu, kwa sababu hapa ni kiini cha imani ya watakatifu, watu wa Mungu wa Ufunuo 14:12 na Ufunuo 12:17. Zina umuhimu sana, nifuatilie vizuri. Kwa hiyo ni miaka 2300 patakatifu panatakaswa. Twende tuone sasa. Zilianza lini sasa kuhesabiwa? Danieli sura ya 9 aya yake ya 24 anasema muda wa majuma 70, muda wa majuma 70, sawa mpendwa, eh? Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiriza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki milele na kutia muhuri maono ya unabii na kupatia mafuta patakatifu. Biblia ya Kiswahili imeharibu hiyo, ukienda ya Kiingereza inasema hayo maneno kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu, hiyo haiko sahihi. King James inasema ku anoint the most holy, kupatia mafuta mahali patakatifu, ambapo ndo tunazungumzia hapa sasa. Kumbe pahali patakatifu majuma 70, baada ya majuma 70 patatiwa nini? Patatiwa mafuta. Aya 25. Na ukisikia majuma 70, muda wa majuma 70 umeamriwa, maana yake umekatwa. Yani umekatwa. Umekatwa ndio maana ya kuamriwa. Umekatwa. Majuma 70 muda wake umekatwa. Umekatwa kutoka wapi? Kutoka kwenye hizi siku 200, 2300 au miaka 2300 kuna majuma 70. Sasa haya majuma 70 yenyewe yamegawanyika. Sikiza fungu la 25. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani. Kwanza zinaanza lini? Tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu. Wapendwa, katika historia Yerusalemu ilianza kujengwa mwaka wa 457. Hii ni BC, kabla ya Kristo. Oh, nitumie neno KK maana natumia Kiswahili. KK kabla ya Kristo. Ndipo hapa Yerusalemu ilianza kujengwa. Kwa hiyo ndio maana anaanza kusema sasa, manake zitaanza kuhesabika hii miaka 2300 Tangu mwaka huu ambapo amri ya kujenga upya Yerusalemu iliagizwa. Sikiliza vizuri, au aliagizwa itekelezwe, au walianza kujenga upya Yerusalemu. Anasema hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kuanzia huu muda alipoanza kujenga upya Yerusalemu mpaka Masihi aliye mkuu, yaani Yesu Kristo, kutakuwa na majuma 7. Kwa hiyo huu muda umegawanyika katika haya majuma 70 haya yamegawanyika katika sehemu tatu. Mwa kwanza kuna majuma saba, majuma saba katika hizi majuma 70, sawa? Kuna majuma 7. Alafu anasema na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam katika nyakati za taabu. Lakini pia kuna majuma 62, majuma 62. Haya majuma 62 pia zinatoka katika hizi 70. Lakini hapa ili kufika majuma 70 kuna majuma yanapelea. Maana ukijumuisha 62 kujumuisha 7 utapata tu kuna majuma hapo unapata majuma 69. Maana yake kimebaki nini? Kimebaki juma moja. Hilo ndo limebaki. Kwa hiyo ukijumlisha hizi zitakuwa ni majuma 70, ambayo haya sasa majuma 70 ndo yaligawanyika katika makundi haya. Danieli 9:25 anayasema. Tumeona kwamba haya hizi siku 2300 zilianza kuhesabika tangu mwaka 457 na majuma 70 yanakatwa kutoka kwenye hizi siku. Kwa hiyo tuanzie kuhesabu 457 kabla ya Kristo, tutoe kwanza haya majuma, kwa sababu katika kila majuma kuna vitu vya kufanya. Mfano amesema majuma 7 kutakuwa ni kujenga upya Yerusalemu, tukio la kwanza. Baada ya majuma 7 Yerusalemu itajengwa upya. Sasa twende vizuri, majuma 7, wiki 7, maana yake kila juma moja ina siku 7 na kila siku inahesabiwa kuwa ni mwaka. Sasa hapa kuna majuma 7, maana yake majuma 7 haya ili tupate idadi ya siku itabidi tuzidishe mara 7. Majuma 7 mara 7, kwa sababu kila juma lina siku 7, utapata ni 49. Sawa? Majuma 7 utapata ni 49. Kwa hiyo haya ni majuma 40 ngapi? Na 9, ambapo sasa ni sawasawa, maana hizi siku 49 ni sawasawa na miaka 49, maana siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza. Kwanza katika haya majuma hapa ni 7 mara 7 ili tupate siku. Tumepata siku 49. Kwa hiyo hizi siku ni miaka 49, miaka 49. Hii miaka 49 tuitoe hapa ili tujue kumbe kwamba je, kujengwa Yerusalemu kutengeneza upya ilianza lini? Ukichukua ukatoa hapo, sawa, kuna kitu utakipata pale. Utachukua 457 ukitoa kwa 49 utapata miaka 408. Angalia hapa 408. Huu mwaka wa 408 ndio mwaka pekee ambao Yerusalemu ilianza kujengwa upya baada ya majuma 7. Majuma 7 tumemalizana nayo. Yamebaki majuma mangapi mpendwa? Majuma 62. Sasa na yenyewe tupate siku majuma 62 ili tupate siku tunayazidisha kwa 7, kwa sababu kila juma lina siku 7. Ukizidisha 62 mara 7 utapata siku 434. 434. Sawa? Ambapo sasa hizi siku 434 zitoe hapa kwenye hii 408. Kumbuka tumefika mwaka wa 408 baada ya kutumia majuma 7. 408 toa hii 437. Naona 434 utapata ngapi? Utapata kitoa hapo utapata miaka 26.
Kumbuka hii miaka 404 ilikuwa inashuka chini kutoka mwaka wa 457 inashuka chini, haiongezeki kwenda juu, maana miaka ya BC, yani kabla ya Kristo, miaka ya KK walikuwa wanaanzia juu kushuka chini. Kwa hiyo hapa tutakuwa tunashuka chini. Kwa hiyo ukichukua hii 408 ukatoa na hii 434 ya majuma 62 utapata mwaka wa 26. Utaona hapo. Sasa niambie kwa nini unapata 26. Ukipata 26 wakati unashuka chini, mwaka wa 408, mwaka wa 400, 300, 200, 100, mwaka wa 90, mwaka wa 80, mwaka wa 70, mpaka mwaka wakati unashuka chini, mwaka wa 20, mwaka wa 10, mwaka wa 5, mwaka wa 4, mwaka wa 3, mwaka wa kwanza. Unaona pale? Sasa ukifika mwaka wa kwanza hapo hakuna mwaka sufuri ili uanze kuhesabu kuja hii tulionayo. Hakuna mwaka sufuri. Kwa sababu hakuna mwaka sufuri, walifika mwaka wa pili wa kwanza, mwaka wa pili wa kwanza hawakufika sifuri ili waanze. Waliendelea mbili. Kwa hiyo hapa kuna mwaka mmoja unapungua ambao ili tuihesabu vizuri lazima tuujumlishe hapa, kwa sababu mwaka sufuri haupo. Kwa hiyo hapa tunajumlisha na moja ili kufitishia huu mwaka uliopelea hapa. Kwa hiyo tutapata mwaka wa 27. Sawa? Mwaka wa 27. Sikia mpendwa, mwaka wa 27. Huu mwaka wa 27 sio mwaka wa KK, huu ni baada ya Kristo. Yaani maana Yesu anazaliwa. Na Yesu alizaliwa mwaka wa tatu wakati miaka inashuka chini. Mwaka wa tatu akazaliwa. Mwaka wa 27 huu alikuwa na miaka 30 Yesu. Ndipo alipoanza huduma yake hapa duniani akiwa na miaka 30 Yesu alibatizwa. Na katika kitabu cha Danieli kimetuambia kabisa katikati ya majuma 62 anasema 9:25, basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa kutengeneza kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma saba. Haya hapa. Sawa? Na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu na handaki zake. Na aya 26, na baada ya majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali. Baada ya majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali. Sasa kumbuka hapa tumebaki na juma moja. Sasa naomba nifute haya majuma 62 ambayo tumeyafanyia kazi. Sawa? Naomba tu nifute hapa mpendwa, hapa nifute nikuonyeshe kitu tena. Nataka nizungumzie juma moja lililobaki hapa katika majuma 62. Haya. Mwaka wa 27, mwaka wa 27 hapa. Angalia tena. Mwaka huu wa 27 ambapo Yesu alibatizwa, kuna juma moja. Juma moja ambayo juma moja ni sawasawa na siku saba. Wiki moja ni sawasawa na siku saba. Sasa hizi siku saba, hizi siku saba ni sawasawa pia na miaka saba kwa mujibu wa Hesabu 14 aya yake ya 34. Kwa manake kwamba hii ni miaka saba. Hii miaka saba, sawa? Tusome fungu la 27 la Danieli 9 uone. Naye atafanya agano thabiti, Danieli 9:27. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, hili hapa. Juma moja na nusu ya juma. Na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka ya dhabihu. Atakomesha sadaka ile nusu ya juma. Sasa nusu ya juma ukichukua saba unagawa kwa mbili utapata ni 3.5. 3.5. Sawa? Sasa anasema katika juma, nusu ya juma moja ataikomesha sadaka ya dhabihu. Zipi? Zile za kondoo. Zipi? Zile za hekaluni za kuchinja ndama atazikomesha. Kwa nini? Tangu mwaka wa 27 Yesu ukijumlisha miaka 3.5 utapata mwaka wa 31.
Ikisogea tu kidogo, ikivuka nusu, inakuwa imeingia mwaka mwingine. Kwa hiyo mwaka wa 31 baada ya Kristo, Yesu alikufa msalabani kukomesha ile sadaka, kwa sababu tangu mwaka wa 27 Yesu alibatizwa akafanya kazi miaka 3.5 hapa duniani, akihubiri, akiponya wagonjwa, akifanya kila kitu, miaka 3.5. Na mwaka wa 31 Yesu alikufa pale msalabani, akaikomesha sadaka. Kwa hiyo mwaka wa 31 Yesu alikomesha sadaka, lakini kuna miaka na hii miaka 3.5 ya kwanza tumemaliza, tumeenda juma hili hapa. Miaka 3.5 nyingine ukijumlisha miaka 3 tena na nusu unapata mwaka wa 34. Huu mwaka wa 34 ulikuwa ni mlango wa rehema kwa Wayahudi, ulikuwa unafungwa kwa sababu mwaka huu walimpiga Stefano kwa mawe. Matendo 7 na Matendo 8. Matendo 8, Stefano alipigwa mawe katika mwaka huu wa 34 baada ya Kristo BK, ambayo huu mwaka wa 34 ndio mwaka tulionao saa hizi, yani kuanzia hii miaka hii inapanda kuja juu sasa. Mwaka wa 34 Stefano alikufa. Kwa hiyo majuma 70 yakawa yamekatwa katika hizi siku. Sasa nisikilize vizuri. Tumeona hii miaka hii 2300 ilianza kuhesabika mwaka wa 457 kabla ya kuzaliwa nani? Yesu Kristo KK. Hii miaka 457, mwaka wa 457 ndipo ambapo mfalme Artashasta walivyotangaza waende wakajenge Yerusalemu. Ukisoma Ezra sura ya 7 ilitangazwa na wafalme kwamba sura ya 7 yote ukisoma inaanzia fungu la kwanza, we nenda tutaipata hapo. Waliambiwa wakajenge upya Yerusalemu, wakaijenge. Kwa hiyo hapa ndipo zilianza kuhesabika siku 2300, na tumepitia hapo tukaona majuma 7 ambapo ilikuja mwaka wa 408, ambapo hapo tumeona kwamba twende moja kwa moja tutuchukue hii 457 kwa sababu tumetumia majuma 70. Majuma 70 ukichukua saba, majuma 70, wiki 70, maana yake ili tupate siku tuzidishe mara 7. Kwa hiyo tukichukua 70 mara 7 ambao tumeshazitumia hizi, tukichukua 70 mara 7 tutapata miaka 490, ambayo hii miaka 490 imetutoa kuanzia huu mwaka mpaka mwaka wa 34 baada ya Kristo. 457 kabla ya Kristo mpaka mwaka wa 34 baada ya Kristo, tukiwa tumetumia miaka 490 kutoka kwenye hii miaka 2300. Sasa kama ni hivyo sasa itakuwa imebaki miaka mingapi kutoka mwaka katika ukichukua hii 2300 ukatoa 490 ambayo tumeiona ilitumikaje, itakuwa imebaki miaka mingapi? Utachukua 2300 utatoa na 490, utaona kuna miaka 2300 ambayo ndo miaka tumeiona, na katika miaka 2300 tumetumia miaka 490. Kwa hiyo tutatoa miaka 490, na hii miaka 490 imetuleta mpaka hapa. Kwa hiyo tukitoa hapa kuna miaka itakuwa imebaki ni 1810. Hii miaka 1810 kutoka iliyobaki baada ya kutumia 490 iliyobaki kutoka 2300 tumetumia miaka 490, imebaki miaka 1810, hatujaona popote imetumika. Kwa hiyo tunaifanya nini? Tunaijumlishia hapa toka mwaka 34 jumlisha mwaka 1810, tuone miaka 2300 zinaenda kutuishia wapi. Tufute hapa tutaona kabisa kwamba hapo tutaenda ukijumlisha hapo 34 Mpaka mwaka 1000 kujumlisha 1810 itakuleta mpaka mwaka 1844. Huu mwaka 1844 baada ya Kristo ambao ndo tuko nazo hizi, mwaka 1844 ndipo baada ya siku 2300, maana yake tutegemee nini? Patakatifu, sawa? Patakatifu, tutegemee patakatifu kutakaswa, kwa sababu palikuwa pamechafuka na dhambi za wanadamu. Kwa hiyo patakatifu kutakaswa tutegemee mwaka huu 1844. Na mpendwa, katika historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato mwaka 1844 ndipo patakatifu pa kwanza pa chumba cha patakatifu pa mbinguni, patakatifu pa kwanza palitakaswa huu mwaka, palitakaswa huu mwaka baada ya kusoma kitabu cha unabii wa kitabu cha Danieli sura ya 8 aya ya 13 na 14. Kwa hiyo sasa nisikilize mpendwa, kabla ya mwaka 1844 kufika, turudi kidogo kwenye nikusikiza kidogo, nisikize vizuri hapa. Miaka 1844 ilitimia baada ya siku 2300 kuisha. Sasa kabla hatujaingia kwenye, maana ulikuwa iko hivi, ulikuwa ukimaliza kupatakasa patakatifu unaingia kwenye siku kuu nyingine ya upatanisho. Sasa hapa kuna sikukuu nyingine inaitwa sikukuu ya tarumbeta. Hii sikukuu ya tarumbeta nayo niizungumzie kidogo. Hii sikukuu ya tarumbeta ni sikukuu ambayo ni sikukuu ambayo ilikuwa ni sikukuu baada ya Pentekoste. Maana Pentekoste ilikuwa ya nne. Ya ikifata ilikuwa ni sikukuu ya tarumbeta au sikukuu ya baragumu. Sasa Mungu katika Israeli alimwagiza Musa atengeneze tarumbeta mbili. Ukisoma Hesabu 10 fungu la kwanza mpaka la 10, ilikuwa ni sikukuu ya kupiga matarumbeta ya mabaragumu, na Musa alitengeneza tarumbeta mbili, moja ilikuwa ni kwa ajili ya makuhani na nyingine ilikuwa ni kwa ajili ya jumuiya yote. Sasa makuhani ndio waliokuwa wanapiga hizi tarumbeta na walikuwa wanapiga kulingana na inatoa mlio tofauti tofauti, na kila mlio ulikuwa una maana. Sasa kuna tarumbeta zingine walikuwa ninawaambia labda ni kuna huzuni, unapigiwa filimbi furaha, au ilikuwa inapigwa tarumbeta kwa ajili ya vita, na kuna tarumbeta ilikuwa inapigwa ili kuwaandaa watu kuingia katika sikukuu ya upatanisho, ambao ndo hii sasa nataka niielezee. Maana sikukuu ya matarumbeta ambao ni sikukuu ya tano ilikuwa inafuata, yani ikiisha tu inafuata upatanisho. Sasa nifuatilie vizuri hapa, ninaenda kumalizia kwa sehemu ya pili, ni kukaribishe uingie katika sehemu ya tatu, tutaona hapa. Sikiliza. Sikukuu ya mabaragumu au sikukuu ya tarumbeta ilikuwa inapigwa siku 10 kabla ya sikukuu ya upatanisho. Kwa hiyo sasa hapa kama patakatifu panatakaswa, manake watu wanaingia kwenye upatanisho. Sasa hapa toa miaka 10 hapa. Ukitoa miaka 10 utakuta kwamba mwaka 1834, japo William Miller alianza kuhubiri mwaka 1833 akiwa anawaambia kwamba Yesu anakuja kupatakasa patakatifu pa patakatifu mwaka 1843 kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1833 mpaka mwaka 1843 ilikuwa ni siku 10 za kupiga tarumbeta. Sasa tarumbeta ni ujumbe wa watu kuandaliwa, na ujumbe huu ulikuwa ni ujumbe wa kumcha Mungu na kumtukuza, kumcha Mungu, kuepukana na dhambi kabla siku 10 kabla ya sikukuu ya upatanisho. Maana siku ya upatanisho yeyote aliyekuwa anakutanika na dhambi na hatubu alikuwa anapigwa mawe anakufa. Kwa hiyo sikukuu hizi, siku 10 za mabaragumu ilipigwa na William Miller William Miller alianza kuhubiri siku 10 akisema Yesu anakuja kupatakasa patakatifu, akiwa anamaanisha kwamba Yesu anakuja duniani. Ndio maana watu wa Jumapili huwa mnapiga kelele sana, mnasema Wasabato walisemaga mwaka 1844 Yesu anakuja na hakuja. Sikiliza, hizo kelele zako kuna siku zitakuponza. Huu ni unabii na ni Biblia ilikuwa imesema. Sema tu alikuwa ameshindwa kuelewa patakatifu pa mbinguni, akajua ni patakatifu pa duniani. Lakini unabii William Miller alikuwa yuko sawa kabisa. Maana huu unabii wa Danieli 8 aya yake ya 13 na 14 ulikuwa sahihi. Maana huu ndio uliotabiri mpaka Yesu anazaliwa lini, mpaka Yesu anakufa lini. Huduma ya Yesu miaka 3 ilikuwa imetabiri, tumeiona pale. Majuma 70 tumeyaona pale. Kwa hiyo hiki kitu, huu nabii ulikuwa umeeleza vizuri sana. Na Wayahudi kwa kukataa unabii walimkataa Yesu. Yaani na leo hii mtu yeyote ambaye hata atakataa unabii wa miaka 6,000, na nisikilize, mtu yeyote atakayekataa unabii wa miaka 6,000 anaenda kukataa Yesu na hafufuki. Ufufuo wa kwanza huyo mtu hafufuki. Na ngoja nikimaliza series hii ya majuma 7 ninaanza series nyingine, nitakwambia hapo kuna series nyingine. Alafu sasa ndo tuingie kwenye injili ya kurupushani, maana ninaona kuna watu saa hizi ni kwa kupinga tu, subirini mtaona tu. Lakini wapendwa, huu unabii sio mchezo, ni ukweli kabisa, ni ukweli kabisa. Na nitaweka series nyingine, nikimaliza tu inaweka series nyingine. Kwa hiyo Wayahudi baada ya kukataa kwao kusoma unabii walijikuta wanamkataa Yesu, na wengi ambao hawakusoma huu unabii walikataa Sabato. Wa Jumapili wote mko hapa kwenye huu unabii, wa Jumapili wote mnaonisikiliza mko hapa, hamkuelewa huu unabii unahusu nini na hamuelewi mpaka leo. Ndio maana mnakataa Sabato ya Mungu na mmechukua ibada ya Jumapili ya shetani, haabudiwi Mungu, mmeacha ya Mungu. Kwa nini? Hamjafahamu unabii, hamjafahamu mnatoka wapi, hamjafahamu mko wapi, hamjafahamu mnaenda wapi. Maana hata mbinguni kwa mujibu wa Isaya 66 fungu la 22 na 23 na 24 anazungumzia sabato ya mbinguni. Sasa wewe utakataaje sabato duniani halafu utake sabato ya mbinguni wewe? Kwa hiyo wapendwa, hapa kuna siku 10 za mabaragumu za kupigwa ujumbe wa neno la Mungu, na aliyepiga hapa wanaitwa Millerite Movement. Millerite Movement, movement ya Bwana William Miller, harakati za wana marejeo za William Miller ndio zilizopiga huu ujumbe, zikiita watu wakisema, Ufunuo 14 aya ya 6 na ya 7 anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubiri wakao juu ya dunia, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Kumcha Mungu ni kufanya nini? Kumcha Mungu ni kukataa uovu, kuchukia makosa, kuchukia dhambi. Kumcha Mungu, kumcha Mungu ni kukataa dhambi. Kwa nini? Walikuwa wanaandaliwa waingie katika siku ya upatanisho. Walitakiwa wajiandae kwa ajili ya siku ya upatanisho. Kwa hiyo sikukuu ya mabaragumu ilipigwa mwaka 1833 mpaka mwaka 1843 na 44, miaka hiyo miaka 10 yote ya William Miller kufundisha, akiita watu wamche Mungu, watubu dhambi. Hapa sasa, wapendwa, tumeona kabisa kuanzia sikukuu ya kwanza mpaka tumefika siku ya tano, sikukuu ya tano ambayo ni sikukuu ya mabaragumu hapa. Kwa hiyo hapo sasa tutakuja tuendelee na sikukuu ya upatanisho, na katika sikukuu ya upatanisho tutakuja kuiona hapo, kutakuwa na maonyo. Mpendwa, naomba tuishie hapa kwa leo.
Naishia hapa kwa leo, nikukaribishe sana, usikose sehemu ya tatu ambayo ni ya mwisho. Bwana awe nawe na Bwana akubariki sana, maana na kuombea kwa jina la Yesu. Tupige magoti tuombe. Tunakushukuru e Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, asante kwa ajili ya nafasi hii ya kutufundisha neno lako. Tunanyenyekea miguuni pako tukiomba rehema na msamaha wa dhambi, uovu na makosa. Tunaomba Baba utembee pamoja nasi na mtumishi wako na ambaye ameendelea kutazama na kufuatilia chaneli hii ya Tubuni na kuiamini Injili. Baba, tunamweka mikononi mwako, tunaomba umfundishe zaidi, tumsaidie Baba akaweze kuelewa hesabu hizi za Biblia, maana si ngumu sana, ni nyepesi, maagizo yako yote ni marahisi. Baba, asante kwa uweza wa Roho wako mwema, utaendelea kututia nguvu kufundisha zaidi na zaidi. Tunaomba uwe pamoja nasi hata sehemu ya tatu, maana tumeomba kwa imani kupitia jina la mwanao Yesu Bwana wetu, amina. Amina. Mpendwa, abarikiwa sana.